Lakini timu tunayo nzuri, naomba mashabiki wa Yanga tujitokeze katika timu yetu. Kisinda mmeona, Michael Sarpong mmemuona, Mukoko umemuona, Kalinyo umemuona.
Mukokonyo.
So mimi nachoomba mashabiki wa Yanga tujitokeze, tujitokeze kwa wingi. Sema nini? Mimi kuna kitu nataka niongee. Kuna kitu nataka niongee. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Mimi kuna kitu kimoja nataka niongee. Wale mastage show wale mastage show wa Diamond wale. Wale mastage show wa Diamond. Wale walikuwa wanakata mauno juzi pale. Mimi naomba Diamond aongezee mikataba. Mimi naomba Diamond aongezee mikataba. Wale mastage show Diamond mpaka wanavua mashati juzi. Mimi sijataja mtu. Mimi naomba wale mastage show Diamond aongezee mkataba. Sio kama uno yale ya siku ile. Kazi wanaiweza, kazi wanaiweza.
Mzee wa jeneza, mzee wa jeneza, utambulisho tumeusikia alivyotajwa Bernard Morrison kama ni mchezaji wa Yanga, watu walionyesha kuzomea, ni kwa nini?
Naam, naam. Naam, naam. Unajua kitu kimoja watu wamekeleka, lakini heshima ya viongozi tuwape viongozi, kwa sababu yule sisi watu hawajamchukua kitaratibu, watu wamemchukua kiwizi. Sio, unanifahamu? Unamwona Kalinyo huyo, hakuna mtu anamjua. Sio tumeenda kumchukua vijijini huko mbali sana wapi Angola, tumemleta hapa. Kuna watu wengine hawana mawakala. Unaona watu walienda wapi? Walienda wapi? Walienda Angola. Walienda Angola. Karantini. Wameenda kwa Sarpong, wamekimbizwa mbio. Wameenda kwa nani? Michael Sarpong. Hebu muangalie kwanza huyu mtu, muangalie huyu mtu jinsi alivyo. Ligi ya mwaka juzi, ligi ya mwaka juzi Rwanda kafunga goli 22. Ligi ya mwaka huu iliyoisha Rwanda mpaka corona inaingia kafunga goli 16. Goli la pili umeona kapiga goli cha kichwa hapo. Mimi nasemaje? Marefa wa ligi hii, marefa wa ligi hii mwaka huu naomba muwe makini, tutakufa na mtu. Tutakufa na mtu. Marefa mwaka huu naomba. Tutakufa na mtu. Timu nzuri. Tulieni, tulieni, tulieni. Timu nzuri, watu wanagharamia, watu wanagharamia, watu wanasajili kwa pesa. Naomba marefa wa nchi hii wachezeshe mpira kwa haki. Mwaka huu sisi tunamuomba Mungu na dua tutasoma kesho kutwa na wanyama watachinjwa pale. Sisi nasema mwaka huu tujitokeze kwa wingi. Mikoani twende. Baba chanja, baba chanja. Baba chanja, baba chanja. Baba chanja, baba chanja. Baba chanja, baba chanja. Bwashe na mimi nataka. Unataka nini? Nataka kuuliza. Basi uliza. Wewe watoka Chake Chake sehemu gani? Ah, mimi natoka Migombani. Hivi nataka kuuliza. Manake mimi nasemaje? Mimi nataka kuuliza. Mimi namuomba Diamond wale wasaini wale wanakata mauno vibaya. Hivyo ushamwona GSM anakata mauno pale? GSM ushamwona anakata mauno? Hizi kazi za kina Shilole. Hizi kazi za kina Shilole. Ushamwona GSM anakata mauno? Tofautisha bosi na boksi.
Moja, mmeona timu ina muunganiko, lakini kitu tofauti leo tumeona kama wachezaji walikuwepo miaka mitatu iliyopita. Muunganiko ulioonekana leo ni sawa sawa kama na wao wawe mara tatu. Umeelewa? Wao sio kwa pamoja muda mrefu. Sasa wawe hata miaka mitatu haufikii muunganiko wa ile timu iliyoanza pale. Ndio maana mimi nakwambia sasa hivi imebaki taarabu tu, na taarabu siku zote si wanafanya watu wazima bwana, watu wazee hao, watu wa pwani, watu wa kike. Umeelewa? Sisi Yanga si watu wa taarabu. Wao waongee. Mimi kazi yangu moja tu. Kila mechi Yanga ikicheza ikishinda, mimi nakwenda pale klabuni Simba kumchukua mzee mmoja namtoa nje asubuhi aote jua. Kwa hiyo nitamtoa nje Babu Kagere aote jua, nitamtoa nje Pasco Hawa aote jua, nitamtoa nje Babu Onyango aote jua, nitamtoa nje Babu Nyoni aote jua. Lakini wewe sitamaliza, nitamtoa nje na Haji Manara naye aote jua, naye si mzee. Kwa hiyo ndo sasa ile ni klabu ya wazee jamani.
Simba nawaambia tarehe 18 mwezi wa 10 2020 msing'oe viti. Babu Onyango popote ulipo shikamoo. Babu Onyango popote ulipo shikamoo mara ya pili. Tuisila Kisinda anapiga chenga kama mtu, kuna mtu Ulaya alikuwa anaitwa Zinedine Zidane. Kwa hiyo kazi unayo. Onyango shikamoo kwa mara ya tatu. Kwa Yanga hii jamani, kwa Yanga hii. Simba hapa waliwaleta wacheza karata. Maana ile wale wacheza karata wamewapiga goli 6 hapa. Sisi tumeleta timu ambayo timu tumeiona timu ni ngumu. Imeleta changamoto. Hapa mpira unacheza kama watu wanagombania pointi 3. Lakini kumbe ile ilikuwa mechi ya kirafiki. Lakini watu wameonyesha kama wanagombania pointi 3 na kweli mpira tumeuona. Ambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika tarehe 6 tujitokeze kuja kuangalia mechi.